Na kuchukua hatua iwezekanavyo ndio tuweze kulinda maisha ya huyu mama na mtoto.
Na huku siku ya ndovu duniani ikiadhimishwa mapema juma hili, hifadhi ya jamii ya Reteti inaendeleza mipango ya kusitisha uwindaji haramu wa ndovu ambao unaendelea kuwa tatizo sugu kwa kuhatarisha mnyama huyo. Jamii inayozunguka hifadhi ya Reteti imelazimika kufanya juhudi za ziada kusaidia kulea ndovu wachanga walioachwa yatima baada ya mama zao kuuawa kupitia uwindaji haramu na kiangazi kikali. Meneja wa hifadhi hiyo ya Reteti, Peter Lenasalia, ameshukuru mchango wa jamii hiyo katika kusaidia kuhifadhi ndovu ambao huwa hatarini kutokana na uwindaji haramu na kiangazi kirefu.
Today it marks 13 years since inception of the World Elephant Day. It is celebrated the whole world. And today we are here to celebrate with the Reteti Sanctuary here, marking the milestone of the work they have done in elephant conservation in the region and also in the country.
Some of them that we have here is the ones that cannot really survive in the wild, and we have now 38 babies again in our custody. And alongside the elephant, we have other species. We have giraffes, we have kudus, we have gerenuks. All of them, we rehabilitate them here and we try to rewild them back into the wild.
Na tukirejelea